Niwapongeze sana TRA kwa kuendelea kufanya kazi nzuri na kutupunguzia manunguniko, kwa sababu mambo yangelikuwa mengi mabaya, malalamiko yangekuwa mengi, lakini kadri ya siku zinavyozidi kwenda mnazidi kuboresha, kuimarisha na kujenga mahusiano. Mwaka huu mwezi wa kwanza ni miongoni mwa miezi iliyovunja rekodi katika historia ya mkoa wetu, hasa kwa mfano jiji letu la hapa Arusha. Walikuwa wamepewa malengo ya kukusanya kodi ya bilioni 4 na milioni 200, lakini wamefanikiwa kukusanya bilioni 4 na milioni 600. Ni kazi kubwa iliyofanywa na ndugu zetu wa jiji, na sisi tunawataka waendelee kufanya kazi hiyo bila kubuguzi na kusumbua wafanyabiashara. Mkoa wa Arusha hauongozwi na mtu mmoja. Mkoa wa Arusha tunaongoza wananchi wote wa mkoa wa Arusha. Naomba kutumia hadhara hii kuwasihi na kuwaomba, lolote utakalokuwa nalo, chochote utakachokuwa nacho, unachohisi kinaweza kutoa mchango na kuboresha mkoa wetu kwa bora zaidi, milango ya serikali iko wazi kupokea maoni hayo, ili kwa pamoja tuijenge Arusha iliyo bora zaidi na wananchi wake wakifurahia maisha yao. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi. Biashara zenu zinategemea sana amani ya mkoa wetu. Kama kuna changamoto ipo, huna sababu ya kuingia kwenye vichocheo vinavyoleta vurugu na kuondoa amani ya mkoa wetu. Hakuna kaya iliyokamilika. Hata kwangu mimi ziko changamoto, hata kila mmoja kwenye biashara yake ziko changamoto. Tunavumiliana, tunapeana muda na tunapeana nafasi, na kwa pamoja tukitatua changamoto hiyo tunaimaliza. Kwa hiyo ningeomba sana mwaka huu, kwa sababu ni mwaka wa uchaguzi, kutakuwa na mambo mengi sana, lakini chonde chonde, nyinyi ndio matajiri wa huu mkoa, nyinyi ndio wenye uchumi. Tusiwape vijana viroba wakafanya vurugu tukaondoa amani yetu. Utafikiri unamkomoa mwanasiasa, lakini kwa taarifa yako unaweka doa na utalilipa. Niombe tena kuwatakia kila laheri ndugu zangu wafanyabiashara. Ninawatakeni mfanye biashara kwa amani, kwa uhuru na kwa ujasiri mkubwa. Na sisi kama serikali tunaombea Mungu awafanikishe, kwa sababu nyinyi mmetengeneza ajira nyingi sana. Mimi sitakuwa sehemu ya kuwaumiza wafanyabiashara, kwa kuwa najua faida na kazi kubwa mnayoifanya ya kuwainua Watanzania walio wengi.